Naomba nitoe taarifa kwenu ya serikali kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona, yani COVID-19. Ningependa kuongea na nyinyi masuala matatu. Swala la kwanza ni kuhusu ufafanuzi wa uvumi wa kutumika dawa za kawaida katika kukinga au kutibu ugonjwa wa corona. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inapenda kutoa ufafanuzi kuhusu uvumi unaoendelea kutolewa na baadhi ya watu juu ya dawa zinazoweza kutumika kutibu au kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa corona hapa nchini. Hivi karibuni kumekuwepo na taarifa za uvumi katika mitandao ya kijamii kuhusu dawa mbalimbali zinazoweza kutibu au kuzuia ugonjwa wa corona. Hii imepelekea baadhi ya dawa za kutibu magonjwa yaliyozoea kutibiwa na hizo dawa kuanza kutumika kiholela kwa ajili ya kuzuia au kutibu ugonjwa wa corona. Baadhi ya dawa hizo ni dawa kama azithromycin, aspirin, prednisolone, zinc, ascorbic acid, yani vitamini C, na baadhi ya dawa za kutibu ugonjwa wa ukimwi yani ARV, kwamba hizi dawa zinaweza kuzuia au kutibu ugonjwa wa corona. Wizara inapenda kuufahamisha umma kuwa mpaka sasa hakuna dawa ya kuzuia au kutibu corona. Ili ningependa wananchi walielewe, hakuna dawa ya kuzuia au kutibu corona mpaka sasa hivi. Matumizi ya kiholela ya dawa hizi yanaweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo usugu wa dawa, yani resistance, hasa kwa dawa kama ya azithromycin ambayo inatumika kutibu bakteria wa aina mbalimbali. Wananchi wanaojihisi dalili zozote za ugonjwa wa COVID-19 wanashauriwa kutoa taarifa kwa kupiga simu yetu ambayo tumeshaitangaza siku nyingi ya 199 bila malipo. Serikali kupitia wizara hii inaelekeza vyombo vyake, hasa Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, kwa kifupi NIMR, kitengo cha Wizara cha Tiba Asili au Tiba Mbadala na Chuo Kikuu cha Sayansi ya Tiba Muhimbili, kwa pamoja zitolee ufafanuzi na kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na tiba asili au mbadala kwa njia na njia za kufukizia au za kunywa. Kwa hiyo tunatumaini, kwa sababu tumeshaelekeza, ndani ya siku 3 zijazo hizi taasisi zote zitatoa ufafanuzi na elimu kuhusiana na haya masuala ya tiba asilia au mbadala au dawa za mitishamba kwa jinsi ambavyo kama ambavyo zimezoeleka kwa wananchi wengi. Swala la tatu, hakuna sababu za maiti za wapendwa wetu waliofariki kwa ugonjwa wa aina yoyote ule kuzikwa usiku au gizani katika kipindi hiki. Tunaelekeza maafisa afya na viongozi mbalimbali na waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha familia zinashirikishwa kikamilifu na bila hofu au haraka katika kuandaa na kufanya mazishi kwa heshima zote za utu. Naomba nirudie tena, kwa heshima zote za utu, bila hofu yoyote na bila kuwakimbiza kimbiza